Yeah.
Niambie challenge ya football leadership. Uongozi kwa hii mpira yetu iko aje?
Uongozi lazima uwe financial stable.
Okay. Magogo imekamua sana.
Sana. Sana. Sana.
Eh?
Sana.
Oi, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali. Wale wanafaa vizuri saa hii, wale wanafaa vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambaye uko locked in siku zote, wewe ambaye una make sure una watch, una subscribe, una comment, unatuambia nani unataka come through. Tunakushukuru sana ise, au sio bwana? Na lazima tujitume na lazima tujaribu to make sure kwamba our sports iko on another level, au sio bwana? Na leo tumechili mitaa fulani hivi na babangu hapa ukiona tutakaa mimi ndo nakaa mzee bana. Baba, unakula nini mzee? Unakula nini bana?
Ni neema ya Mungu tu.
Sisi tutakuwa wakubwa wakubwa bana, wewe kidogo ume maintain. Jiintroduce baba, tupige story.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Abdul Suleiman Omar, chairman wa zamani wa Darajani Gogo. Naam, na vile vile mimi ni chairman wa Youth Reform Self Help Group hapa. Naam.
Umesema chairman wa zamani wa Darajani Gogo. Baba, wewe umekuwa kwa mpira ni miaka ngapi sasa ukisema umekuwa kwa mpira?
Mpira nimekuwa miaka mingi na naweza sema ni karibu 3/4 ya maisha yangu nimekuwa kwa mpira because mpira tumeanza kuanzia pale chini tukicheza, tumekuja kwa hizo setup za under 14 hivyo hadi senior team.
Ehe. Ehe.
Naam.
Kwa management?
Kwa management naye nimeanza kuwa kwa management hadi kuanzia nimekuwa coach tangu 94 1994, nikamalizia mambo ya coaching 2010.
Yeah. Tangu 1994. Okay.
2010 nilipopeleka team fulani pale Egypt.
Nakumbuka.
Kutoka hapo ndo nilijiondoa kutoka kwa mambo ya coaching.
Oh, ile time ya ile team ilikuwa tournament gani ile mlienda Egypt kurepresent Kenya?
Kuna tournament ilikuwa inajiita Nile.
Okay.
Naam.
Okay.
Yeah.
So, nini ilifanywa ukaona coaching basi?
Niliona kunini nilipochaguliwa kuwa chairman wa Youth Reform 2009, nikaona coaching na chairman itakuwa mavitu mbili tofauti, ingeweza nitatiza kidogo katika shughuli ya coaching.
Okay.
Naye pia kazi ambayo nilikuwa nafanya ikawa pia time ya coaching ikawa ni ingekuwa ingeweza ingiana na kazi ambayo nilikuwa nafanya. So nikaona wacha niwachie vijana wadogo, tukawa tunajaribu tu kuwa boost, kuwapatia moral wawe makocha.
Okay. Okay.
So hapo katika hiyo wakati pia ndo nikachaguliwa kama chairman wa Gogo Boys.
Okay.
So nikaona uwezo ukawa chairman na uwe coach at the same time.
Kweli.
So tukawa tuna empower vijana wengine wakuja hapo.
Aha. Okay.
So hiyo wakati ambayo nilikachaguliwa kama chairman wa Gogo Boys, nikaleta anaitwa Benjamin Kipruto Kip.
Kipe.
Nilimleta kama coach, tukaanza hiyo shughuli hapo.
Aha. Okay.
Naam.
Umeongelea youth reform.
Yes.
Tunaelewa youth reform ndio walizaa Gogo Boys.
Yes, Gogo Boys ilikuwa ni one of the departments katika nini ya youth reform.
Why youth reform? Hebu tupe historia ya hii mtaa ndio mpaka tukawa vijana wakaletwa pamoja juu ya ball.
Yeah. Yeah. Hii mtaa yetu wenyewe hiyo enzi ilikuwa ni mbaya.
Okay.
Haungeweza pita hapa mchana. Haungeweza pita mchana kwa vile vijana wetu wengi walikuwa ni mathegi.
Okay.
Mathegi. Ngeta ilikuwa inapigwa hapa anytime.
Okay.
Tukaona kwanza kitu ambaye sasa nini kabisa ilifanya nikasisitiza kutekeleza wito wa kuongelesha vijana waache nini. Kuna wakati jamaa alipigwa ngeta hapa. Jamaa kupigwa ngeta, mimi nikawa nimetoka kwa nyumba nimekuja kukaa hapa mchana. Kutulia, maaskari wakanikujia wawili.
Aha.
Kidogo pingu nataka kushikwa. Nikauliza shida ni gani? Jamaa akajitokeza akasema huyu anasema ulimuibia jana. So tukawa na maswali hapo, hata maskari wenyewe kuona. Juu mtu mwenye anapigwa ngeta hawezi akaona mwenye amempiga ngeta.
Kweli.
Sasa nikamuuliza kama ni mimi nilikupiga ngeta ulinijuaje? Because mwenye kupiga ngeta anakuwa nyuma yako. So hapo majamaa pia wenye walikuwa hapo wakasema hapana. Watu wakazusha maskari wakaona, wakaambia jamaa wewe umechanganyikiwa. So kutoka hiyo wakati ndo tukaona sasa kama ikiwa ni mimi naweza kuwa mistaken.
Yeah.
Je, ni watu wangapi wanaweza kuwa mistaken? So hapo tukaweza kuongelesha vijana, tukaanza kureform pole pole.
Okay.
Tukawa reform vijana pole pole.
So mliwa reform kwa njia kama zipi, activities kama gani?
Activities ambayo tulianza nayo hapa ni ma cleanups. Tukawa na shamba hapa, shamba kubwa sana, ambapo katika hiyo nini ya shamba tulikuja hadi watu wa Nairobi University, University of Nairobi, walikuja wakatuletea a very big nini greenhouse.
Okay.
So vijana wakaanza kufanya kazi ya agriculture, ikawa inalipa.
Okay.
Vijana wakaona wenyewe kweli kazi ya kujitafutia wenyewe ni kazi nzuri kuliko hii ya kutekateka watu. Yeah.
Okay, okay.
Yes.
So Gogo ikakujaje?
The Gogo ikawa ni one of the departments katika youth reform, because youth reform tumekuwa na sanitation, tumekuwa na agriculture, tumekuwa na mambo ya environmental kama ma cleanups.
Okay. Okay.
So tukawa na a sports department.
Okay.
Tukaona wacha tuanze na football because football huunganisha jamii mbalimbali.
Okay.
So tukaanza na habari ya football. Nia yetu ilikuwa ni tukuje tulete hadi boxing team. Yeah, mavitu kama hizo, but tukaona football ingeweza unganisha jamii mzima.
Okay.
Yes.
Okay, okay. Safari imekuwaje mpaka sasa?
Haijakuwa mbaya because ukiona katika youth reforms tunanawiri vizuri, tumekuwa na project mingi, tumefanya mambo mingi sana. Ukiona Gogo Boys tulipoianzisha tulikuwa na, tunaweza sema, na vision na tukajiwekea target. Tumesema in 9 season tunafaa kuwa tunacheza Premier League.
Okay.
Lakini kuna pale ambapo tulikuja kukwama kidogo, kama Div 2 tulikuwa ma season 2,
Okay.
tukakuja tukaenda Div 1. Na naweza sema NSL pia sasa tumekwama kidogo, but madhumuni yetu ilikuwa in 9 years tuwe katika Premier League. Lakini bado hakuna jambo ambalo limeharibika. Najua tutasukumana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafika tu katika hiyo malengo yetu. Naam.
Safari ya NSL imekuwaje baba?
Ni mzito. Kitu ambacho tulikuja tukaona NSL ni more expensive than Premier League. Kwa vile NSL ndio league moja ambayo unazunguka Kenya nzima. Utaenda Coast Province, hiyo ni Mombasa County, utaenda Taita Taveta County, utaenda Embu County, uende Murang'a County, uwe Nairobi, utajipata Kisumu County, Kisii, unaona unazunguka hizo kaunti zote. Naye ukiona Premier League ni cheap kidogo kwa vile timu mingi ni za Nairobi. Na ile ambayo si ya Nairobi ni timu chache sana juu timu inaweza enda Mombasa. So ukiona Premier League utaenda Mombasa, utaenda Kakamega, Kisii. Juu Kisii utaenda ucheze na Shabana, Kakamega Homeboys, Bandari, Mombasa.
Shabana. Mombasa.
But timu mingi ni za around Nairobi.
Na hapo Murang'a.
Kwa hivyo timu haitahitaji kulala hotelini.
Oh yeah.
NSL ni lazima muende 2 days before mechi ama 3 days before mechi.
Oh, by the way.
So inakuwa ni expensive.
Aha.
NSL si mchezo. Yeah. Na matimu hapo zimejipanga.
So sisi pia hakuna kitu yote imeharibika. Tunaomba Mungu sana timu ibaki, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajua next season tutakuwa tunaenda kucompete kuingia Premier League, KPL.
Aha. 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 Okay. Okay.
Yeah.
Baba, kumekuwa na challenges mingi na kumekuwa na story mingi kwa mtandao, na kuna time niliona uli step down.
Yeah. Yes.
Uli step down. Reason ilikuwa nini na umetoka na vijana mbali ukaamua ku step down kuachana na Darajani Gogo?
Yes, mambo imekuwa mingi.
Mhm.
Hakukuwa na wrangles, but kuna pali ufika unaona wacha uachie wengine gurudumu waisukume.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukawa bado tunawapatia morale vijana ambao walikuwa hapo.
Mhm.
Yeah.
Okay. So ni wewe tu uliamua tu ku step down, si ati kulikuwa na story?
Mambo ni mingi, zingine tutakuja kuongea zingine
Ah, baba tuongee bana. Unajua?
tutaongea behind the camera. Najua mmepata story mingi.
Sababu story zimekuwa mingi na issue moja mimi nikakutafuta.
Story ni mingi, story ni mingi. Yeah.
Baba, wewe kwa nini unaresign? Ulikumbuka watoto wako? Wewe uliwafikiria kweli? Vijana?
Nilifikiria kila mtu, nilifikiria kila mtu na nilipo resign
Aha. Aha.
tulikuwa base hapa tu, nikipigia jamaa anaitwa Brian Odhiambo na Kevin Tea, nikiwapigia simu naeleza nimeresign.
Aha. Aha. Aha.
Kuna jamaa alitaka kunyang'anya simu aliposikia the word resignation, akaniambia utaua timu.
Aha. Aha. Mhm.
Nikamwambia hapana, timu haiwezi kakufa.
Aha.
Wenye watakuja wataisukuma.
Aha.
So ilikuwa ni nzito, decision ilikuwa nzito hiyo.
Aha. Wewe nini ilifanya ukafikia hapo? Kwa sababu mimi kwa miaka mingi ambayo nimekujua kweli sijapata nafasi ya kuona kama umekasirika.
Yeah.
Sijapata.
Haikuwa kukasirika.
Hata tukikutana na wewe, wewe si ule mtu mwenye sijakuona lakini umeniona, lazima unisalimie.
Yeah. Yeah. Haikuwa kukasirika, ni ile tu niliona wacha watu wengine wakuja waone hii challenge.
Aha. Okay.
Because uongozi si mchezo, it's a calling.
Aha.
Hauwezi ukaamka tu leo useme wewe ni chairman ama katibu pale yoyote.
Aha. Aha.
Hii nadhani ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anakuchagua.
Kweli. Aha.
That's why nasema leadership is a calling.
Aha.
Si kitu unaweza jiwekea.
Aha.
Yeah. So tulitaka kuona wengine wajaribu because naweza sema wakati ambayo tulikuwa
Mhm. Mhm.
nia yetu muone ilikuwa ni kwenda KPL Premier League.
Premier League. Yeah. Aha.
So nikaona wacha watu wengine wakuja wajaribu because mimi pale nilifikisha timu na wenzangu, because hii kazi sikufanya nikiwa peke yangu, tumefanya tukiwa watu kadhaa.
Aha. Mhm. Ni kweli. Mm.
So hapo nikaona hao wengine wacha wajaribu wasukume, but ni kama Mungu hakukubali.
Mhm.
Ujue kila kitu ni Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Yes, kila kitu ni Mungu.
Mhm.
So haikuingiana kidogo, but bado tunashukuru.
Mhm. Mhm.
Tutasukuma tu vijana.
Wamejifunza kitu?
Lazima watu wamejifunza, watu wamejifunza.
Aha.
Ujue wengine walikuwa wanasema oh, ni watemee mate, but mimi sikukasirika ubaya.
Aha.
Sikuwa nimekasirika ubaya.
Aha.
Nilitaka tu changes katika leadership because ukikaa pale moja sana watu ujue mnazoeana, mnazoeana, yeah.
Okay. Mazoea inakuwa
So ikawa tunataka changes kidogo, lakini haikuingiana.
Aha. Okay.
But behind the team kwa sasa tuko na vijana wazuri sana, vijana wazuri sana ambaye wana learn kwa haraka sana.
Aha. Aha. Mhm.
Yeah, wana learn kwa haraka sana na washukuru sana vijana wenye wamekuja kwa Gogo hapo.
Mhm.
Tuko na vijana wazuri sana ambaye wana learn na daily wanataka kujua ni mbinu gani tulikuwa tunafanya wakati ile.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah, kama mimi most of the time hawakosi kwangu.
Okay.
Tunawaeleza, tunakaa chini, tukipiga chai, tunawafunza.
Aha. Yeah.
Yeah. So in future najua mambo itakuwa vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sasa Ni sawa wewe ulikuja ukaenda. Lakini team wewe kuondoka kwako ili affect playing unit.
Yeah, kidogo.
Si kidogo baba. Last season Gogo ilimaliza namba ngapi?
Tunaweza sema ni 3-4.
Si ni ukweli?
Because tulikuwa tumeshindwa na goal difference, kwa hivyo ilikuwa ni 3-4.
Goal difference 3-4.
Yeah.
Sasa hii Gogo imekuwa kibattle kubaki NSL. Umeona?
Yeah.
Hiyo inaonyesha wewe kuondoka kwako imeaffect team pakubwa. Na vijana, na mimi naongea na vijana wengi.
Yeah.
Na wewe kuisema on camera, kuna siku nimekupigia simu kuambia baba, niko na player anaitwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Naam. Yeah.
Ukaniambia, nakumbuka kile ukaniambia huyo namjua, unataka aje?
Yeah. Yeah.
Kwambia baba, nilikuwa naomba umchukue ukae naye hapa.
Yes, tukiwa Div 1.
Unakumbuka?
Nakumbuka. Diara, Captain Diara. Nakumbuka vizuri sana.
Umeona? So unajua talent na inaonyesha venye umeshikana na vijana, venye ulikuwa umeshikana nao.
Yeah. Yeah.
Na hiyo kitu kuondoka kwako iliumiza sana. Mimi nimeongea na zaidi ya 10.
Yes.
Na reason ya mimi kuja moja, kitu moja nimetumwa nikuulize, wewe unarudi Gogo ama umeachilia hivyo?
Yeah.
Before tuendelee na story nyingi.
Yeah.
Maplayer wawili waliniuliza, niliwaambia jana, nikamwambia aje, nilikuwa game, nikamwambia kesho, waliniuliza nani anakuja next?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia tunaenda kutafuta Chea.
Yes.
Akaniambia uliza Chea anarudi Gogo ama ametoka Gogo.
Yeah.
Kwa sababu yeye kutoka Gogo, basi Gogo inakufa.
Yes. Naweza sema hivi bila kuficha, nimerudi.
Asante.
Nimerudi because nimeona meli ilikuwa inazama. Na wale vijana ambao wako hapo tunataka tuwa empower vizuri. Because tulitoka bila kuacha nini mzuri, system mzuri.
System.
So naweza sema kwanza sana sana makosa ya timu pali iko naweza sema ni yangu. Because nilipo resign sikuacha, nimenacha kijana kumweleza mbinu ya mambo vile inafanyika. Because football si vile unaonaga inachezwa kwa ground. Iko na mambo mingi. Ndio timu iende icheze weekend, game inaanza kuanzia Tuesday, timu inapoingia mazoezi. Na vijana wetu pia huwa na mambo mengi wachezaji. Wana a lot of challenges. So as a leader lazima kuna vile unaingia mfukoni hapa na pale. Yeah.
Okay.
So nimeamua kurudi, tuone vile tutasukuma hii gurudumu. Yeah.
Hiyo ni good news. Hiyo ni kitu moja nimekuja kuelewa.
Yeah.
Niambie challenge ya football leadership. Uongozi kwa hii mpira yetu iko aje?
Uongozi lazima uwe financial stable.
Okay. Magogo imekamua sana.
Sana. Sana. Sana.
Eh?
Sana.
Nakumbuka kuna siku niko na player wangu, I think he is one of your best defender, Billy Mutira.
Yes. Yeah. Billy Mutira. Yeah.
Kwa siku amekupigia simu, Chea mazee niko njaa. Kuambia ngojea kidogo.
Yes. Football ni expensive. Yeah. Kama una pesa wewe fanya mambo zako zingine.
Okay.
Yeah.
No.
Hata as long as tuko na sponsors, but wachezaji wanategemea chairman. Chairman watu wanakutegemea. So lazima uwe unazamazama kwa mfuko. Yeah.
Kuna wengi nimesikia, kuna wengi umeorganize sana, umekuwa fair nini.
Yeah.
Sasa wewe utairudishaje? Mtu anairudishaje hiyo hela? Kwa sababu ni biashara.
Ni kujitolea, ni kujitolea. Ni kama kusponsor children's home. Kuna kitu unategemea?
Hapana.
No, ni that's why nimekueleza leadership is a calling. Ni Mungu anachagua mtu. Na ni yeye mwenyewe anajua ni kwa nini amekuchagua kuwa kiongozi. Yeah. So hakuna kufaidika. Kitu mzuri ni kujaribu kuempower vijana wafaulu. Madhumuni yetu kubwa ni kutaka kuona vijana wamefaulu.
Because mimi at a personal level football pia ndio imeniweka nimefaulu. So lazima nirudishe mkono tu.
Kivipi baba?
Ah, mambo mengi.
Kwa sababu ya kujua kweli nimekujua ukiwa coach.
Yeah, mambo ni mengi. Football ilinipatia job. Yeah, football imenipatia job. Football imefanya nimejuana na viongozi wengi. Yeah. So lazima tu pia inafika time urudishe mkono. Uone pia umeleta mtu kutoka mbali pale amekuja kuwa kama wewe. Yeah, usiwe mtu mgumu kwa mambo ya uongozi. Tunataka tuone vijana wamefika katika level ambayo sisi tumefika. Hiyo tu. Yeah.
Yeah. Napenda the fact that ulikubali hiyo challenge na ukaamua kusonga nayo.
Yeah.
Na kwa hiyo kimfano, ukiangalia kwa mpira ya Kenya, unadhani nini nafaa ifanywe ambayo itawapunguzia nyinyi machairman kutojizama sana, kwa sababu mko na familia zenyu pia?
Yeah. Yeah. Nadhani kitu ambayo inafaa kufanywa ni ma corporates iweze kusaidia teams. Corporates isaidie team because nadhani ma teams zikipata sponsorship mzuri, viongozi katika mpira watakuwa wamepungukiwa na burden mingi mingi ambayo wako nayo. Yes, mpira si mchezo. It's very much expensive.
But baba, wewe umekuwa na sponsor bana, umekuwa na sponsor kubwa kubwa, jezi yako iko na sponsor nyingi.
Yes. Nimekueleza league kama NSL ni very expensive. Inaweza taka team hata iwe na sponsors kama 20.
Kwa season unataka kaa pesa, wewe ukipewa pesa ngapi kwa season unasema hapa nimelipa vijana wangu?
15 million ni pesa nzuri kwa timu yoyote ya NSL.
Hiyo ni budget.
Hiyo ni budget ya, ukiwa na 15 million hiyo una run show vizuri.
Show ina
Itanini vizuri sana.
Okay.
Yeah. Timu yoyote ya NSL inahitaji 15 million to 20.
Maplayer wako sawa.
Ma players watakuwa sawa na hutasikia shida yoyote. Yeah.
We. Baba, hii season umekuwa NSL season ngapi?
Hii sasa tunaenda season ya 4.
Ni season ya 4.
Hii ni season ya 4 tunaenda. Yeah.
Hiyo ndio reason moja ilifanya ukaamua kuresign ni?
Hapana. Nimeresign tu juu ya mambo zangu nimekueleza. Nimekuwa na nimeona niliona wacha niwache nini mpira kidogo. So nimekueleza familia yetu ni kubwa. Sisi tuko na family, naweza sema katika tuko Nairobi wapi. So mimi nilichaguliwa kama chairman pia vile vile ya family. Hebu imagine kuranizi nini zote.
Okay.
So niliona acha nipumzike kidogo. But nimeona mambo vile haijakuwa vizuri. Wacha turudi tusaidie vijana.
Okay.
Yeah.
So hii season mambo imekuwa ikienda nini, game ya mwisho ni hii weekend.
Yeah, game ya mwisho tuko weekend na Nairobi City Stars. Najua itakuwa pale Cambridge na tunaomba Mungu sana vijana washinde. Wakishinda tunajua tuta survive. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiwa tuta survive. Next season watu expect tuwe tunapanda nini, because nimelearn kitu vile nimekuwa nje hii season kidogo, nimelearn kitu, nimeona timu kama Mombasa United. Mimi hata vijana nimewapatia mfano wa Mombasa United na Migori Youth. Hizi timu mbili last season zilikuwa zina fight relegation.
Oh, by the way.
So Mombasa United wali survive game yao ya mwisho wakifunga Kibera Black Stars kule Kwale 4-1. Wale wanahitaji point moja wakapata tatu wakasurvive. Migori Youth pia ilikuwa na shida hivyo. Nadhani game yao ya mwisho pia wale wanahitaji point moja wakaipata, wakasurvive. So mbinu ambayo ilikuja nayo umeona round hii wanaingia Premier League. So hata sisi pia tunaweza nini tu hivyo. So hao vijana wenye wako kwa uongozi ya Gogo nimewapatia mfano hizo timu mbili.
Na nimewapatia mfano mingi, nimewapatia mbinu tofauti tofauti ambaye najua Mungu akitujalia tufike next season watekeleze zile mbinu ambayo nimewapatia, najua tutafaulu. Yeah. Najua tutafaulu wakiwa watafuata ile mbinu ambayo niliwaeleza. Na ni vijana sharp sana, wana learn very fast. Najua hizi ujanja zote ambayo nimewaeleza wakiwa watafanya, tutafaulu. Yeah.
Okay. So next season tutakuwa na
Na next season watu wa watch the space.
Okay, nice.
Yes.
Baba, nini nakufanya unakuwa strong?
No stress. Stress tumeweka nyuma.
Sasa kama unaniambia uko na stress ya kutafuta milioni 15 kila season.
Hiyo si stress. Hiyo si stress. Yeah.
Hiyo ni nini sasa? Kubishabisha watu mlango ikupi pressure?
Hiyo ni tea pressure hiyo. Yeah. Hiyo ni tea pressure because unaenda unaongea na watu tofauti tofauti, na watu wengi wakisikia story yetu ya Gogo, watu wengi wanabuy hiyo nini, because story yetu ni tamu, ni story ambayo ukiweza kuelezwa, mnaweza maliza na mtu 3 months akikueleza. Ikianza tu saizi hivi, mtu anaweza kueleza 3 months. Ni kitu ambayo ikiweza kuandikwa kitabu itasell sana. Yeah. Because kuanzia pale yenye tulianza hadi pale tumefika, yeah, ni kubwa sana.
Milestone imepiga.
Yeah, kubwa sana. Yeah.
Okay. So stress hapana.
Mimi nilijiweka nikasema habari ya stress hakuna, na mtu pia huwezi ukanisumbua. Yeah. Siwezi nikakosana na wewe. Hizo ndo vitu ambayo inaniweka na kuwa strong. Yeah.
Baba, mpira wa Kenya inaelekea wapi?
Mpira ya Kenya tukipatia ofisi ambayo imechaguliwa time, juu wako na ideas nzuri nzuri, wako na mbinu nzuri.
Ukiangalia.
Mpira ya Kenya tutafika mbali. Yeah.
Baba, umekuwa hapo miaka mingi unajua.
Yeah, nimekuwa miaka mingi najua. Na hizi mateams ambayo unaona hizi club ambayo ziko zikiweza kupata sponsorship tu mzuri itakuwa nini? Because kitu moja ambayo napenda kuanzia kwa regime ambayo ilitoka na hadi regime ambayo iko sasa kwa federation, wameweza kuempower macoaches. Unajua wakati yetu, unaona mtu kama mimi nilipokuwa coach, nilianza coaching 94 bila certificate yoyote ya coaching. Nilikuja kufanya course yangu ya kwanza ya CAF C 1999. So kulikuwa ni kama miaka 5.
5 years.
But kwa sasa ukiona macoach wanaanza CAF D, wakienda CAF C, B na A. Na hata wengine wanaenda hadi Pro A nini mavitu kama hizo.
Pro.
Wengine wameenda Netherlands kwa hiyo nini za KNV. So unaona si kama ile wakati yetu. Macoach saizi wamekuwa empowered, wanajua mbinu zote. Sisi wakati zetu mavitu kama cones hakuna. Mpira ukiwa naye mingi kwa mazoezi ni 2 3. Saizi coach anakuwa na mpira 30, 20. Ako na mavitu mingi sana za nini. Yeah. Facilities, shida pia kubwa ni facilities, ground ni noma. Kwanza katika hii mtaa yetu ground ni noma. Matimu zetu za mtaa zina struggle.
Yeah.
Tunaanza kustruggle kutoka kwa mambo ya training hadi mechi. Ona kama mechi ya Gogo sasa jana. Mechi imepelekwa Kabete, hiyo ni Westland constituency ambaye ni mbaya.
Constituency. Yeah.
So tunaomba kwanza the authority wajaribu waone uwanja wetu wa Woodley imetengezwa. Juu mimi naamini Woodley ikiwa hapa matimu hazitakuwa na shida. Ni very expensive kwenda kukomboa hizi uwanja.
Yeah.
Unapata uwanja kama kwenda kutrain. Timu yetu imekuwa ikizunguka zunguka. Hata nimeonea vijana huruma katika hiyo uongozi because lazima utafute 5000 per day ya kulipa training facility.
Ya kulipa training.
So timu ina train kwa siku 4, lazima uwe na 20K. Unapata siku ya mechi lazima uwe na 20K ndo timu icheze.
Ya kulipa sasa ground sasa.
Ya kulipa ground.
Ehe.
So inakuwa football inakuwa expensive kwa mavitu. But tukiwa tutarudi Woodley, najua itakuwa cheaper because tunaweza sema watu ambao watakuwa pale katika kamati, labda pale kama Woodley, wanaweza sema ndo timu nini itrain, labda timu itatoa ngiri 2, kitu kama hiyo, juu hatuwezi pia tukatrain bure.
Eh, kweli.
Yeah, juu hizi field lazima pia ziwe maintained. So unaweza pata timu zikiwa za train Woodley itakuwa cheaper. Siku za mechi pia utapata Woodley itakuwa cheaper kwetu, because kwa saizi timu ikienda kucheza Cambridge utatakana uwe na 20K.
Eh.
Bado on top of that lazima uwe na transport, inakuwa ni expensive.
Yeah. Na uko na security.
Security na ambulance.
Ambulance.
Ujue kama sisi Darajani Gogo tunashukuru kuna watu wa Red Cross, because Red Cross through their ambulance services E+ wanatupatia ambulance bure.
Ehe. Aha. Okay.
Yeah.
Okay.
So hapo unaona tumejaribu kupunguza expense ya ambulance, lakini kuna mateams hapa mtaani ambayo zinaumia na mambo ya ambulance. Ambulance si cheap.
Yeah.
Nadhani ambulance cheap inaweza kuwa ni 15,000 na unaona kuja kusimama pale for 2 hours, na hata labda hakuna kitu wenye watafanya,
Yeah, ni kweli.
ni kusimama tu pale, baada ya mechi waende.
Yeah.
Inakuwa ni expensive sana.
Okay.
Na mavitu kama hizo pia federation ikiweza kuchip in kusimamia mambo ya security, mambo ya ambulances, timu zitakuwa zina shida.
Aha.
Inaniuma sana nikiona timu kama kina Mwatate wamekuja wanapeana ma walkover.
Oh yeah.
Katika enzi kama hii ya football, walkover ni kitu inafaa kuwa hata ni jina isikiki.
Oh yeah.
Lakini sasa kwa vile matimu zina struggle financially, inakuwa ni nini problem. Yeah.
Okay. Na what do you think about umesema NSL ni mzito sana. It means pia kuna talent nyingi sana.
Iko na talent.
Transition inakuanga aje? Is it business? Mimi nikitaka player wa Gogo akuje kwa timu yangu wa KPL, how does NSL mnafanyaje? Ni kuuza ama player anaamua tu anaenda?
Hapa ni system lazima ikuje change, because system ambayo iko kwa saizi NSL ni kama academy tu ya Premier League. Mimi wachezaji wengi ambao nimejua wametoka Darajani Gogo wakienda timu za KPL, tunapewa kitu inaitwa development fee.
Okay.
Development fee ya 15,000. Na huyu player hapa kwako ulipomweka grow inakuwa ni expensive sana because unatumia a lot of money kwake.
Yeah.
Kila mwezi unatumia pesa mingi, akikuja kutoka natoka. So hiyo ni mbinu pia lazima federation ione imechange.
Okay.
Yeah. Because huyu player ukimtoa pale kutoka kwa timu ambayo ametoka, ni mavitu mingi sana unafanya ndo afike acheze hapa kwako.
Okay.
Yeah. Na nimefurahi na CAF regulation ambayo CAF imeleta. Nadhani hizo pia itasaidia teams because umeona lazima team iwe na youth setup, women setup, na nadhani itakuwa ni mandatory kila club iwe na nini, isiwe tu on paper.
Yeah.
Unajua kwa saizi tuko na kitu inaitwa club licensing. Unaona club mingi nasema iko financial stable, but ikifika on the ground inakuwa hakuna nini, inakuwa ni so hizo ni mavitu ambayo pia federation lazima ione, because nadhani tukifuatilia club licensing sioni haja ya timu kupeana walkover, because tayari pale on paper inaonyesha financially account yako iko hivi hivi na hivi, then mwisho unapata nini.
Watu wanaenda njaa. Very true. Account iko hivi na hivi.
Yeah.
Okay. Boli ya Kenya inakufurahisha baba?
Yeah, inanifurahisha, inanifurahisha. Mimi hata sana sana nafuatiliaga mpira ya Kenya sana. Yeah, because nafuatiliaga timu mingi kuanzia pale KPL hadi NSL.
Hadi chini. Mimi ni mtu wa mpira, naweza sema mimi ni mtu wa mpira. Yeah.
Umeona national team, kimfano kumekuwa na debates kuhusu selection ya national team. Na nikikumbuka in 2010 ukienda Nile, ulifanya selection timu ilienda nini, na niko na hiyo picha nayo, uli mix young and experience.
Experience, yeah.
Niambie, national team yetu tuna shida iko wapi?
National team, nadhani coach akiwachiwa kazi yake ataifanya vizuri, but once kuna wenye watakuwa wanajaribu kuingilia coach, kutakuwa na matatizo kidogo.
Okay.
Yeah. Then pia coach wetu anafaa awe anaona KPL aje hadi hapa NSL, because ukiona hata kama wakati wa CHAN wali oversee NSL, hakukuwa kuna player wa NSL pale. Na NSL iko na wachezaji wazuri. NSL iko na wachezaji wazuri. Nadhani coach akirudi hadi hapa chini tutapata timu nzuri sana. Na ikiwa pia wawezi wakaona wachezaji wa NSL katika national team, senior national team, si basi kuletwe mbinu isemeke hii ya NSL hiyo ni ya kutafuta under 23, under 20.
Okay.
Wachezaji wa national team under 20, under 23 wao wanatoka hapa kutoka kwa setup ya NSL.
Okay.
Inawezekana, because ukiona nchi zingine unapata kama kitambo nadhani team nini kama county league. County league ilikuwa ni ya 15 to 20 years.
Okay.
Na hii ilikuwa ni sheria.
Okay.
Tukiingia county na sub county kulikuwa na sheria ni setup ya 15 hadi 20. So mtu wa miaka ya juu zaidi angeweza cheza pale sub county, angeweza cheza county.
Hawezi chukuliwa.
Because hii ilikuwa ni ya kunurture vijana wakikuja juu. So federation, mimi kitu ambayo naweza eleza pia waone basi ikiwa pia itawezekana NSL iwe ni ya under 23. Tuseme iwe na sheria timu zote iwe na vijana kama watano, kila timu iwe na vijana watano wa under 20. Tuseme 16 years to 20 years. Na iwe ni sheria vile KPL wameweka foreigners ni watano wanaweza sainiwa. So NSL pia hapa isemekane 15 to 20 years lazima wasainiwe na hizi team wawe watano.
Okay.
Na at any given match tuseme lazima wawili wanacheza ama watatu. Nadhani tutazidi kupromote vijana wetu, tutapromote pia mpira ya Kenya.
Okay.
So kuja kufika habari ya hizi under 20, under 17, tutakuwa na watu ambaye wameiva because watakuwa wamepata experience ya NSL. NSL si league kidogo, ni league nzito.
Yeah.
That's why unaona timu kama Talanta, timu kama Nairobi City Stars walikuwa relegated last season. Ukiona katika table wako wapi?
Kweli mid table.
Mid table. Na wengi wao walikuja na wale wachezaji wao ambao walikuwa relegated nayo.
Yeah.
Ingekuwa ni league tu hivi hivi wangekuwa wamesharudi.
Wangekuwa sharudi.
Lakini hapa si mchezo, hapa kuna competition ya hali ya juu.
Yeah. Baba, hebu ongea na maplayer wako wa Gogo.
Ma players mimi nimekuwa nikiongea na wao, nimewaeleza this time mbinu haikuingiana. Tumejua makosa pale tulikuwa tumefanya sisi kama ofisi, pale makosa ilikuwa, but next season kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo itakuwa fiti sana na tutakuwa tuna chase promotion ya KPL. Sawa sawa.
Jamii itakuwa affected aje Gogo Boys ikikufa?
Jamii itakuwa affected because hapa Gogo kuna vijana wa mtaani ambao wameandikwa. Kama team manager ni kijana wa mtaa, physio ni kijana wa mtaa, Mama wa kufua uniform ni wa mtaani. Mama mwenye anapikia wachezaji wakiwa wanaenda mechi ni wa mtaani. So once timu ikikufa, mwana hao watakuwa pia wameisha. Secondly, ukiona Nairobi mzima ni Kibera Black Stars na Gogo ndo timu za mtaa. Inamaanisha hiyo pande yetu wa West mpira inainuka. Then ukirudi tena kuona table ya Division 1, tunaenda kuona timu ya tatu
Oh, ya, oh, Kibera Boys Soccer.
ya Kibera Boys Soccer.
Aha.
So inaonyesha kuna mpira hapa imekuja imeinuka hapa upande ya Kibra.
Aha.
Nataka ufanye research yako vizuri uone.
Aha.
Ndani ya Nairobi NSL timu za mtaa ni mbili na tunaenda kuwa na timu ya tatu. Kwa hivyo inamaanisha kuna kitu different sisi watu wa mtaani hapa tunafanya than wenzetu wa nje. Yeah. Because timu ingine ya Nairobi hapa ni za corporate. Ni timu za corporate kama kina Talanta, unapata Equity. Yeah. Nairobi City Stars hatuwezi tukajua mtaa yao asili ni gani, but ni timu ya Nairobi. But ukiona Darajani Gogo na
Kibera Black.
Kibera Black Stars ni timu za Kibra.
Aha.
So tuko na a lot of improvement kama watu wa hii mtaa.
Okay.
Na mi pia nataka kushukuru stakeholders wote wa football mtaani because watu wamejitolea kwa hali na mali. Kuna hata mwenye anakuletea tu mbinu, huyo pia simuona amesaidia.
Kweli.
Si lazima asaidie financially. Na watu wengi pia Gogo vile imekuwa ina perform vibaya, watu wengi wamekuwa very much concerned. Watu hawajasema ati ni timu ya kutoka darajani, no. Watu wanaichukua ni timu ya mtaa. So watu wote wamekuwa concerned, wanataka kujua shida ni gani. But hopefully mambo itakuwa sawa.
Okay, nice, nice.
Yeah.
Swali yangu ya mwisho baba ni kwa jezi.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia mtaa Gogo tumetembea, tumeona iko na watu wengi ndio, lakini kimaslahi hatuko vizuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo kwa jezi hamuoni kama huwa mnauza expensive sana? Mtu ku afford ngiri mbili kununua jezi, kuna way mnaweza, mafano unaweza kuona jezi kidogo cheaper kidogo, kwa sababu upendo ni mwingi. Mtu anaweza taka kupata hiyo jezi, lakini kimaslahi inakuwa no.
Ya hizi jezi kusema kweli tumeshaiongelea, but imetulemea kidogo.
Uzuri jezi ni quality.
Yeah.
Jezi yenyu nayo quality ni quality.
Yeah. Shida hizi jezi, tulipokuwa Div 2 jezi yetu tulikuwa tunaitengeza Dubai.
Mkiwa Div 2.
Tukiwa Div 2 jezi ilikuwa inatoka Dubai na
Kumaanisha baba ulalamiki milioni 15. Kama Div 2 unatoa jezi Dubai baba.
yeah. So production cost ni very expensive.
Aha.
Kitambo ifike hapa unaona hiyo nini. So hizi team unapata jezi tunauza ngiri mbili, pesa ambayo timu inabaki nayo ni shilingi 300.
Okay.
Yeah.
Okay.
So hizi ni kama tunafanyia tu wale watu kazi, but ni ile upendo tunataka kumarket tu team.
Okay.
Yeah. Tumejaribu tukatafuta hadi deal hapa Tanzania, tumeona bado ni expensive.
Aha.
Yeah. Hizi mavitu
Sahi jezi zenyu za NSL mnazitoa wapi?
inatoka China. Kuna kampuni ambayo tuliingiana nayo pale deal,
Aha.
wakawa wanatutengenezea. So kitu expensive sana ni mode ya transportation, because ikiwekwa kwa meli pia ina take time kitambo ifike.
Okay. Aha.
So kama hizi jezi zilikuja na ndege ni expensive. So team hata inabaki na faida ya kitu 300 kwa kila jezi.
Okay.
But bado hata kwa watu wa mtaa hakuna mbinu ambayo imeharibika.
Aha. Aha.
Sisi tuliweka jezi yetu, unaweza ilipia mara mbili ama hata tatu ya upate hiyo jezi.
Okay. Okay.
Yeah. Juu tumejua maisha yenyewe imekuwa ni mzito.
Oh. Yeah.
Yeah.
Okay.
Na tunaweza sema tunashukuru because watu wamesimama na sisi kuanzia tukiwa county.
Aha. Aha.
Tumeanza nadhani sisi mtaani hapa ndo tumekuwa timu ya kwanza kuuza jazi kwa mafans.
Aha.
So tunashukuru Mafans wetu, na hata kuna watu ambaye si fans wetu but mtu ananunua jezi.
Sababu ni kali.
Ni deadly.
Yeah.
Yeah.
Okay. Baba, sisi tumefurahi sana kupiga nawe story.
Yeah.
Na ni kipindi pia nilikuwa sijakuona.
Yeah. Mimi niko.
Lakini nimefurahi sana nimekuona mtu wangu.
Yeah.
Nimefurahi sana kukuona.
Asanteni sana. Yeah.
Na nimefurahi pia umeamua urudi Gogo kidogo ufanye nini?
Tuje yeah.
Ustreamline vitu zikuwe sawa na
Kabisa.
vijana wanakupenda sana.
Yeah.
Kwa kila player wa Gogo mwenye ametoka, kuna wale nimesikia mimi kaa si Chea ningekuwa nishatoka.
Yeah. Yeah.
Mimi kaa si hivi na hivi ningetoka. Hiyo ni maua una deserve, yani ujue hawa vijana they value you so much, na walifeel vibaya wewe kutoka.
Yeah. Yeah, nashukuru, nashukuru. Yeah.
Wengi wanakuambia mimi nimefeel vibaya. Nimefeel vibaya Chea ametoka, na Chea alikuwa anajua venye ana run vitu.
Yeah.
Unajua
Yes.
upendo ni kitu kubwa sana, kujua watu wanakuthamini na watu wanakupenda.
Naam.
Na hiyo ni kitu moja nasikianga vizuri.
Yeah.
Venye niliambiwa Chea ametoka na Chea amekuwa ndiye ametushikilia. Na mimi nimewitness kijana kwambia Chea mimi sina sapa, unamtumia kitu, hiyo pesa ungenunulia familia kitu.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
So ni tunakushukuru sana na thanks kwa kuendeleza boli ya mtaa.
Asante. Safi.
Ya, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Oya, tupatane kwa the next video, au sio? Hope umejibamba, hope umefurahi. Mtaka tulete Chea, umesikia stories za Chea. Umeona, na amesaidia ball sana hapa mtaani Kibra. Wamekuwa kwa mpira miaka mingi sana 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 sana. Au sio? Tupatane kwa the next video. So usinidharau mimi natembea kwa sababu umebebwa kwa mgongo. Haujui nimetoka wapi. Subscribe.